Yanga Mokwena sawa akawa ni chaguo sahihi, na wao wakawa wanapambana kumhakikisha na kuwepo pale kwa sababu
Tanzania. I heard serious rumors about him going to Tanzania.
Beside Tanzania.
As a matter of the fact, I was in Accra and I was speaking to a president of a Tanzanian club who was very serious about him.
Beside Tanzania, I've
Kwa upande wa Young African tumeona jana kwamba inasemekana kocha wa Young African tayari huenda msimu ujao tusiwe na kocha huyo. Je, una za ndani zozote kuhusiana na hili? Je, kuna kocha mpya au
yeah, of course Miloud yeye kashaenda kutambulishwa, kashatambulishwa tayari huko Ismailia ya Misri tayari. Kwa hiyo Yanga mpaka sasa hivi haina kocha. Kulikuwa na tetesi nyingi za kocha gani anakuja Yanga na nani huku na huku, kulikuwa na story nyingi sana ambazo pia zingine tulikuwa tunasema haziwezekani. Mimi mpaka dakika hii soka la Tanzania hakuna taarifa ambayo naweza kusema sasa hivi haiwezekani, kwa sababu tayari hivi vilabu vya Simba na Yanga vimetu outshine mara nyingi sana kwa vitu ambavyo tulikuwa tunahisi haviwezekani vikawezekana. Kwa hiyo mimi naheshimu sana hata tetesi zote ambazo zinazungumzwa naziheshimu sana. Kulikuwa nazungumzwa kocha wa zamani wa Mamelodi Sundowns Mokwena alikuwa anazungumzwa. Kuna watu wanasema haiwezekani, haiwezekani. Sawa? Mokwena mimi siwezi kusema haiwezekani. Sawa? Mimi nasema inawezekana. Yanga ndio shabaha kubwa sana ya kumtaka Mokwena. Kwa hiyo chochote kinaweza katokea, lakini kulikuwa na kocha wa ASEC Mimosas anaitwa Javi nani yule wa ASEC Mimosas, kocha wa sasa hivi ambaye yupo mpaka dakika hii. Inasemekana Yanga pia alikuwa anamtaka. Sawa? Kulikuwa na kocha mwingine, kocha nani hivi? Kulikuwa na taarifa ya Nabi kwamba anaweza karudi tena Yanga. Yaani kulikuwa na mambo mengi sana yalikuwa yanazungumzwa. Kwa hiyo mimi nasubiria tu kwamba nini ambacho kitatokea. Tetesi ambazo zipo ilikuwa iko Mokwena ndio ilikuwa kubwa zaidi kwamba huenda Yanga wakamchukua na hana timu sasa hivi. Kwa huenda mazungumzo yanaendelea. Na ishaye kutokaga siri moja hivi ya wachambuzi wa huko Afrika Kusini. Walikuwa na discuss kuhusiana na, walikuwa wamepigana simu nadhani na Mokwena. Wakapigana simu wakawa wanaongea, wakasema vipi kuhusiana na taarifa ya Yanga, inaonekana mna mazungumzo ya ndani kabisa. Umeelewa? Yeah, alikiri kwamba kulikuwa na mazungumzo ya Yanga. Kwa hiyo naamini huenda Yanga Mokwena sawa akawa ni chaguo sahihi, na wao wakawa wanapambana kumhakikisha na kuwepo pale, kwa sababu kumwacha kocha ambaye amekupa makombe mawili eh? Yeye ndio katoa pia la Muungano, ligi na FA matatu na CRB matatu.
ligi FA?
Ukiangalia makombe mengine yeye hakuwepo. Makombe matatu amekupa. Sio rahisi unamwacha kirahisi. Na ni kocha ambaye alikuja kutupa kitu kingine ambacho watu wengi walikuwa wanaona walishindwa kumtumia mtu kama Duke Abuya akicheza pamoja na kiungo kutoka Uganda Haridi Aucho, na kweli imeonekana ina impact kubwa, na Yanga akamefanya pia naye kuwa miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na uhatari mkubwa sana. Kwa kuachana naye pia inafikirisha Yanga wanafikiria kitu gani? Kitu ambacho nakifikiri pengine wanataka quality zaidi ya mtu ambaye kwa sasa walimtamani kwa muda mrefu ambaye ni Mokwena. Kwa hiyo Mokwena naona anawezekana ikawa ni sehemu ya chaguo la Yanga ambalo inaweza yani kiburi chote cha Yanga kikawa ni kwa Mokwena. Miloud Hamdi mimi sidhani kama ilistahili kumuondoa. Mimi binafsi sidhani kama sio kiburi tu, sidhani kama ilistahili kumuondoa. Unajua kuna kipindi haya mambo ambayo anafanya Yanga wanaweza kaa anafanya tunawapongeza, lakini kuna kipindi Yanga itakuja kuwa cost. Sawa. Yanga wana kiburi cha mafanikio. Sawa, Yanga wana wachezaji wengi wazuri ambapo hawezi kumuona kocha amefanya kazi kubwa zaidi kwa wachezaji inapokuwa timu imesha click, sio? Lakini Kocha ambaye anaingia kwenye mfumo wa timu husika na timu inaendelea kuwa katika rizimu ile moja, lazima pia mheshimu. Kuna baadhi ya makocha ambao wanaweza kukuta timu iko kwenye rizimu nzuri na akakuta anaipitisha kwenye rizimu ambayo ni mbovu. Kwa hiyo haya ambayo anafanya Yanga sasa hivi, Miloud Hamdi kumwacha aondoke, mimi nadhani watakuja kulia. Hayo mambo yalishakuwa kutaga Simba. Kuna kocha kutoka pale Zambia. Sawa eh? Simba ilikuwa na wakati mzuri sana 2017 kama atakuwa nakumbuka. 2017 Simba anakuwa mabingwa. 2017 18 Simba anakuwa mabingwa. Na nakumbuka Simba walienda kuchukulia ubingwa wao, walienda kuchukulia dhidi ya Tanzania Prison. Na hiyo mechi hawakuchezea Mbeya, walichezea ilikuwa Rukwa, kuna uwanja fulani hivi. Rukwa anaitwaje ule Mandela, kitu Mandela. Walienda kuchukulia Simba ubingwa kule. Baadaye baada ya muda mfupi tukasikia Simba wanaachana na kocha wao mkuu. Hii Simba wanaachana na kocha mkuu, kwa nini? Simba mmechukua ubingwa mnaachana na kocha mkuu. Ndio hapo ambapo baadaye Simba taratibu akaanza kubadilika. Ilikuwa 2000 na kama sijakosea 18, 17, 18, 19, 20, kitu kama 19 20 ndo aliachana naye. Sasa wakati huo mpaka sasa Simba ikaanza kushuka, kuporomoka, mara amekuja kocha huyu, ameingia kocha huyu, kocha huyu, kocha huyu. Mpaka leo Simba haikusimama mpaka ikasimama, mpaka alivyokuja Fadlu Davids amesimamisha hii timu Simba. Na Fadlu Davids pia mimi na mashaka wakati wote Simba anaweza kaitisha kikao mezani. Bwana, tumefikia makubaliano ya mwisho na kocha, tunamtakia maisha mema. Alipofikisha Fadlu Davids Simba finali, vilabu vingi vinamtaka bila kuangalia matokeo ya ndani. Kwa sababu matokeo ya ndani watu wanataka convert kwamba yametokana na pengine fatiki na vitu vingine, watumie nguvu nyingi upande mwingine huko ikawa tofauti. Sawa. Kwa hiyo upande wa Yanga kuachana na kocha, mimi nakiona ni kama kiburi tu cha Yanga. Sababu kama kocha aliweza kuifanya Yanga kuwa bora, imechukua makombe, imemgaragaza mpinzani Simba, mimi nadhani kocha ndo kaondoka kwa mshindi, kwa sababu hata kule Yanga Miloud ameenda kuchukua hela nyingi sana kuliko hata alipokuwa anachukua Yanga. Kule ameenda kuchukua mzigo wa maana kuliko hapa. Huko Misri anachukua mzigo mara mbili zaidi ya aliyokuwa anachukua hapa. Sasa nani katoboa? Maana aliyetoboa ni yeye. Lakini baadaye watakuja kukumbuka na anatamani tena kumrudisha.
Huoni kama Yanga labda ilijaribu kumbakisha, lakini wapinzani ambao walimchukua huko klabu mpya ambayo ameenda kocha huyo ndio wamewin?
Wala Yanga, yani Yanga hawakuonyesha hata nia ya kumchukua. Kwa sababu nimemsikia meneja wa Miloud Hamdi anazungumzia situation ambayo Miloud Hamdi mwenyewe alikuwa anatamani kubaki ndani ya Yanga kabla ofa hiyo haijafikia. Alikuwa anasubiria ofa ya uongozi wa Yanga useme tunataka tukuongezee mkataba. Mkataba sio mpaka umalize mkataba ndio unazungumza. Hata kwenye kazi wanakuambia mwezi wa pili utamaliza mkataba wako, tunataka tukuongezee mkataba wa hivi. Yanga alikuwa hana habari naye, wanapishana tu kwenye corridor, wanapishana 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 wanapishana. Kaona meneja yake akaona mbona mpaka imebakia muda huu atuongee chochote? Hapana. Akajiongeza. Zikasikika simu kutoka Misri, wakaona kitu mezani. Ikasikika simu kutoka Afrika Kusini, sio na maeneo mengine, wakaona ofa ya Misri imekuwa nzuri. Na Yanga hawana taarifa naye. Akaona wasepe. Kwa hiyo Yanga hawakuwa na nia ya kumsajili Miloud Hamdi. Kwa hiyo utabakia kusema tu Yanga ndio waliamua aondoke. Wana chaguo lao lingine, wana matamanio mengine ambao wao wanayataka. Kwa hiyo Yanga hata kama baadaye yani hawatasema nani kocha ndo aliamua kuondoka. Yanga hawakuwa tayari kubakiza kocha.
Mr. Black and White, kwa kumalizia kiujumla ya tulioongea kwa siku ya leo.
Ya, tumeongea mengi sana. Tulimaliza ila mwisho ambalo ni kuhusiana na Yanga. Yanga wachukue msemo wangu. Falme nyingi sana duniani zilianguka kwa sababu ya kiburi. Falme nyingi sana, mataifa mengi sana yaliyokuwa na nguvu yalianguka kwa sababu ya kiburi. Cha kuona Yanga wana timu nzuri, mwacha aondoke. Hayo ndio namaliza hivi.
Nashukuru sana.
Asante.